ضيعت عمرك يا مغرور في غفلي، قم للتلاقي فأنت اليوم في مهلي.
قل آمنت بالله ثم استقم.
Sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo.
والاستقامة معناها الاعتدال
Na msimamo maana yake ni kunyooka kisawasawa
بين الإفراط والتفريط،
baina ya kuchupa mipaka na kuzembea,
بين الغلو والتساهل،
baina ya kuchupa mipaka na kupuuza mambo,
لأن الشيطان لعنه الله
kwa sababu shetani Allah amlani
إذا رأى من العبد.
pindi anapoona kwa mja.
جاء في الأثر أن الشيطان يشم قلب الإنسان،
Imekuja katika athar kuwa sheitan ananusa moyo wa mtu,
فإن رأى منه رغبة في الخير
ikiwa ataona ana mapenzi na kheri, anamdanganya kwa kuchupa mipaka na kutia ugumu katika mambo
أغراه بالغلو والتشدد حتى يخرجه عن الاستقامة.
mpaka amtoe katika msimamo.
وإن رأى منه محبة للمعاصي والشهوات
Na akiona ana mapenzi na maas na matamanio,
أغراه بالانحلال
anamdanganya kwa kujiachia na kuporomoka na kuchukua mambo kiwepesi wepesi,
والانحدار والتساهل وغرضه من ذلك أن يخرج الإنسان عن الاستقامة.
na lengo la hilo ni kumtoa mtu kwenye msimamo. Naam, na huyo alikuwa ni Sheikh Saleh Fauzan Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Imefasiriwa katika lugha ya Kiswahili na Al-Akh Abu Mujtaba Ahmad Mwenyewiwa hafidhahullahu ta'ala, na kuwasilishwa kwenu na mimi ndugu yenu Abu Ibtisam Isa ibn Awadh ibn Isa At-Tanzani Al-Ifriqi. Tunamwomba Allah amlipe khairi kila aliyesikiliza na kuitawanya. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Endelea kufuatilia Manhaj Online TV.
Quran na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
أيها الناس أبشروا، كل هم سينجلي، كل هم سينجلي.